Kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu unatupenda na sisi tuko tayari kujifunza mezani mwako. Kwa Roho yako Mtakatifu, Bwana utusaidie tuweze kuyaelewa yale ambayo umekusudia tuyaelewe, katika jina la Yesu Kristo. Namwombea na mtazamaji wangu, Bwana umsaidie akaelewe, twende pamoja katika jina la Yesu, amen. Amen, amen, amen. Kumbuka tunajifunza somo la umuhimu au ni kwa nini wewe ni lazima usome neno la Mungu, au ni kwa nini ni lazima ujifunze neno la Mungu. Kwa nini wewe ulielewe neno la Mungu? Kwa nini neno la Mungu ni la msingi kwako? Sasa tulikuwa na sababu nyingi chache kipindi kilichopita na tukaishia sehemu, na leo tutaanzia mbele pale tulipoishia na kuendelea ili kuweza kupata hakika nini kile ambacho Mungu alikusudia tukielewe. Tulisema ni muhimu sana kujifunza neno la Mungu, ni muhimu sana kulielewa neno la Mungu kwa sababu linafanya vitu vingi. Na katika kusema tu katika jumla ya yale ambayo tulijifunza, neno la Mungu ndio kitu pekee ambacho kimebeba majibu ya maisha ya kila mmoja wetu, kwa maana kwamba hakuna swali ambalo neno la Mungu ama Biblia haijajibu. Hakuna kitu chochote ambacho hakijaelezewa kwenye Biblia. Kwa hivyo basi, Biblia inabaki kuwa ni jibu, neno la Mungu linabaki kuwa ni jibu. Sasa kwako wewe Mkristo ni muhimu sana sana kulijua neno la Mungu. Naomba tuanze na sababu hii katika namna ya kuendelea. Sababu nyingine leo ambayo tutaanza nayo ni kwamba ni muhimu ulijue neno la Mungu kwa sababu ya usafi na upendo. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 22 mpaka 23 anasema, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli. Wow. Kwa hiyo usafi na upendo ni matokeo ya neno la Mungu. Unajua hapa kuna changamoto kubwa sana. Sisi tunalazimishanaga sana, mwambie jirani yako na kupenda katika jina la Yesu, lakini kiuhalisia hamna lolote linalotokea pale, ni maneno tu ya mdomoni ili kuonyesha kwamba ibada inaendelea na kwamba unawajali. Na ndio hawa watu ambao umetoka kuambia waambiane kwamba wanapendana, alafu unashangaa ndio wanasimangana, ndio wanasengenyana, ndio wanasemana vibaya, ndio wanafanyiana mambo yasiyofaa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake upendo umejificha kwenye neno la Mungu. Upendo haujajificha kwenye maneno tu ya kila namna. Upendo umejificha kwenye neno la Mungu. Kiwango cha neno kilichoko ndani yako kitatuambia kiwango gani unapenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni upendo, na hili neno lote ukiangalia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo linaeleza kwa habari ya upendo wa Mungu. Sasa the more unavyokula neno la Mungu, the more unavyofafanua neno la Mungu, the more unavyojifunza neno la Mungu, unakuja kugundua kwamba unatakasika, lakini pia unakuwa ni mtu mwenye upendo. Na utashangaa sasa unafika level ya kuanza kupenda kama Mungu anavyopenda. Utaanza kufika level ya kuanza kuwapenda na wengine. Unajua ni ngumu sana, tuko katika kizazi ambacho pengine hatupendani, pengine hata tunaweza tukawa tunaabudu kanisa moja lakini hatupendani, hatujaliani, kwa sababu upendo sio tabia yetu. Upendo sio kitu ambacho tumekizoea. Na hii ni kwa sababu ya kuto kulijua neno la Mungu. Nataka nikwambie mtazamaji, namna pekee utathibitisha kuwa na upendo. Inawezekana kuna watu ambao unasema natamani niwapende lakini siwezi kuwapenda wale. Au kuna namna tu ulijitahidi wewe mwenyewe ukapenda, hata kupenda familia yako, hata kupenda watoto wako, hata kupenda mmeo au mke wako. Kuna namna tu uwezi, yani kuna ile saa ya kuambiana baby I love you, alafu kuna muda zinapotea kabisa. Kwa sababu gani? Zitapotea kwa sababu yale maneno hayatoki kwenye kilindi cha moyo. Sasa kwenye kilindi cha moyo wako, manake mtu humtoka, kumbuka yaliyojaza moyo. Sasa kwenye kilindi cha moyo wako kukijawa na neno la Mungu, ninataka nikuhakikishie kwamba kitakachoonekana nje ni upendo, upendo wa kweli, upendo wa kweli ndicho kitakachoonekana nje kama matokeo. Sasa lakini tumesema ni kwa ajili ya usafi, usafi huu wa roho, nafsi na mwili.
Jamani, nilisema kipindi kilichopita kwamba tuna mawazo mengi machafu, tunawaza ujinga mwingi, tunafanya mambo mengi. Jamani, mwanadamu mawazo yake, akili yake imejaa takataka, imejaa uovu. Sasa kitu gani ambacho kitatusaidia? Katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kanisa kwa maji katika neno, na katika neno, yani kanisa linasafishika katika neno. Jamani, neno linapokuwa linasemwa, wewe kama hata unapitia changamoto, tulisema wakati fulani unapitia changamoto fulani kwenye maisha yako, huoni vitu vile ambavyo Mungu anataka uvipate. Mimi ni shahidi, nimeona, nimepitia changamoto fulani, nilikuwa na muda nasumbuka na mawazo machafu, nakaa unawazawaza ujinga ujinga tu, lakini nguvu ya neno la Mungu kuna wakati nafika sasa kwamba takataka zinasafisha. Ni kama unajaza maji kwenye glass, unajaza maji kwenye glass. Unapojaza yale maji, baadaye ile eneo lote linaanza kufurika yale maji. Maana yake hata kama kulikuwa na kimdudu fulani mule kwenye maji yale, kwenye glasi ile, unapoweka maji kamdudu kanapanda juu, unapoweka maji kamdudu kanapanda juu, unapoweka maji kadudu kanapanda juu, baadaye unaweka tena kadudu kale kanaondoka, kameondoka na maji bado yamejaa. Ndio picha ya neno la Mungu. Yaani linapoingia, hata kama kulikuwa na uchafu sehemu hapa kwenye kina kabisa, basi neno linaingia, ni ule uchafu unapanda juu. Neno linapozidi uchafu unaongezeka kupanda juu. Neno linapozidi uchafu unaondoka, baadaye unaondoka wote kabisa. Na ukishaondoka wote kabisa ule uchafu, utashangaa sasa unabaki neno la Mungu. Sasa ndiposa hata ukikaa tu, hata mkiwa katika hali ya kuongea mambo ya kawaida, utashangaa tu lazima utaweka mstari, utashangaa tu utaongea neno, kwa sababu moyoni mwako umelijaza neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, jamani, usafi, tuna uhakika kwamba mioyo yetu itakuwa safi. Sababu nyingine kwa nini ni muhimu kulijua ama kulisoma neno la Mungu ni kwa sababu ya kudhihirisha kilichomo kwenye maisha yetu. Wow, kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka. Sasa neno la Mungu ni kama starter. Tuseme kama hiyo ni catalyst. Ni kichocheo. Neno la Mungu linapodondokea pale ndani linaanza kukwambia kumbe na hiki unacho, kumbe na kile unacho, kumbe na hichi unakijua. Kuna vitu ambavyo tuko navyo kwenye maisha yetu. Kwa mfano, tuna vitu vizuri lakini tuna vitu vibaya. Sasa sometimes unaweza ukasema mimi mtakatifu, hasa wale ambao tunajihesabia haki. Unaweza ukasema mimi ni mtakatifu, mbona hata ninafanya kazi ya Mungu, mbona hata ninahubiri, mbona hata ninafanya hivi na vile. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, neno la Mungu linapoingia ndani ya moyo wako, neno la Mungu linapoingia katika fahamu yako, neno la Mungu tayari kuna vitu utaanza kuona kwamba vinabadilishwa, kuna vitu utaanza kuviona kwamba vinabadilishwa. Na sasa ule mbadilisho ni kwamba Mungu anajaribu kukuonesha vile ulivyo na vile ambavyo unatakiwa ufanane. Tuna mtu mmoja anaitwa Isaya kwenye Biblia, huwa tunafunza habari zake. Utaona sura ya kwanza ametabiri, sura ya pili, sura ya tatu. Anapofika sura ya sita anakutana na Mungu, anakutana na neno la Mungu. Neno la Mungu linampa picha sahihi ya vile alivyo. Sasa maana yake ni nini? Unapokutana na neno la Mungu, neno la Mungu linapokuwa liko na wewe ndani yako, kuna picha kamili ya vile ulivyo itaonekana. Kama ni uovu, kama ni baya, basi neno la Mungu litaondoa. Lakini pia kama kuna potentials, watu wako na vipawa mbalimbali, Mungu ameachilia uwezo, sio tu mabaya tunayozungumzia hapa, lakini kuna uwezo mbalimbali. Mwingine ana kipaji, mwingine ana nguvu fulani hajaijua, ana uwezo fulani wa kufanya jambo fulani hajaijua. Sasa kwa sababu neno la Mungu limevuviwa, kwa sababu neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, sasa saa ile utakapolielewa, litakapokuja lile neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, utashangaa linahuisha nafsi yako, linakuleta tena kwenye mpango mkakati wa vile ambavyo wewe ulitakiwa uwe. Kumbuka, mimi na wewe tunaweza tusielewe namna gani tutapaswa tuwe, lakini neno la Mungu linajua. Mungu anajua namna ambavyo Tulipaswa tuwe. Na ndio maana utasoma kina Yeremia utasikia neno la Bwana likanijia. Neno la Bwana likasema na mimi. Mungu akasema na mimi. Yaani kwa sababu Mungu anajua, anajua, neno lake linajua. Na ndio maana nimesema kwenye utangulizi, hakuna ambalo una maswali au jambo ambalo wewe hulielewi Biblia haijaelezea. Kwa hiyo yote yanaelezea. Sasa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 na 23 utaona anasema mtu huyo ni kama anayejiangalia uso wake kwenye kioo. Maana yake ni nini? Yaani neno la Mungu is like a mirror, ni kama kioo. Ndio neno la Mungu ukilisoma saa ile unalitafakari kwa kina, linakuwa kwako kama kioo. Wow, linaanza kukuonesha. Kwani kioo kinamuonyesha nani? Kioo hakimuoneshi jirani, kioo hakimuoneshi wa pembeni, kioo kinamuonyesha yule anayekitazama. Sasa neno la Mungu ukiliweka mbele yako, ukalisoma, ukalitafakari, linakuwa kwako ni kioo, basi utaanza kujiona vile ulivyo. Wow, ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo kwamba unaposhika Biblia yako, unaposhika neno lako, Mungu akuoneshe vile ulivyo. Wako watu wengi wanasema sijui hata nifanye huduma gani, sijui hata nimeitiwa kwenye nini, sijui hata mimi kipawa changu ni nini. Kioo ni neno la Mungu. The more you have the word of God in your life, neno la Mungu likiwa kwa wingi sana kwenye maisha yako, ndiposa utaanza kuona vile ambavyo vimejificha, vile ambavyo vimefichika. Haleluya! Unaanza kuona tabia, unaanza kuona vipawa, unaanza kuona uwezo ulioko ndani mwako, hata kushindwa pale sehemu ambayo ulikuwa unaona unashindwa, sasa Mungu anaanza kukueleza namna gani utakuwa ni overcome. Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa ni kama kioo, na sasa kinapokuwa ni kioo, utakumbuka hutaweza kuwa na muda hata siku moja wa kumhukumu mwingine, wa kumsemea mwingine vibaya, kwa sababu kioo kimekuja kinakuelezea wewe jinsi ulivyo. Haleluya! Lakini tuangalie tena sababu nyingine kwa nini tunahitaji neno la Mungu. Sababu nyingine kwa nini tunahitaji neno la Mungu ni kwa ajili ya uponyaji. Wow. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno na kuwaponya watu. Hulituma neno na kuwaponya watu. Wow, ngoja nikwambie, kuna saa zingine hauhitaji sana kuwekewa mikono. Saa nyingine nyingi tu unahitaji sana kulijua neno la Mungu, unahitaji sana kulielewa na Roho Mtakatifu akufunulie ulielewe neno la Mungu, sababu neno la Mungu lina package ya uponyaji. Yaani neno lenyewe ni uponyaji. Anapolituma neno lina sababu, linaenda kuponya mtu, linaenda kumwokoa mtu kwenye uangamivu, linaenda kusababisha kitu ambacho hakikuwepo kiwepo. Neno la Mungu ni uponyaji. Haleluya! Sasa huu ni uponyaji wa nafsi, roho na mwili. Yaani kwa maana ya kwamba ikiwa ni magonjwa, kuna wakati neno la Mungu linatumika tu kuleta uponyaji. Mwaka fulani mtu mmoja akasema, akapiga simu, mchungaji, nina shida, silali, sifanyi nini, sifanyi nini, napitia changamoto, yani usiku mimi ninakesha tu, sijui ninafanya hivi, yani ninahangaika, huu ni mwaka wangu wangapi? Bana, Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu akatuma neno, kamwambia fungua sehemu fulani, mstari fulani. Aliposoma akasema, hiki ndicho nilichokuwa nakitafuta miaka yote. Imagine miaka mitatu mtu anateseka na kitu kile kile, lakini ndani ya siku moja, kwa sababu amesikia neno, amepata neno na akapata kuelewa, basi kuna kitu kinafanyika, anapokea uponyaji wake. Ndivyo ilivyokuwa Yesu anapokutana na Bartimaeus, yule Bartimayo kipofu. Baada ya kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia unataka kufanyia nini? Sasa anataka kuona. Akamwambia pokea, pokea kuona. Neno lililotoka kwenye kinywa cha Yesu ndio lililosababisha uponyaji. Na yule mwingine tunajifunza, yule bwana kada mmoja ambaye yeye akatuma akamwambia, Bwana, sema neno tu, sema neno moja tu, mtumishi wangu huku nyumbani Atapona. Imagine the power of the word of God. Neno la Mungu linapokuwepo linaleta uponyaji. Na natamani unaposoma neno la Mungu, Bwana alete uponyaji kwenye familia yako, Bwana alete uponyaji kwenye afya yako, Bwana alete uponyaji hata kwenye maisha yako ya kawaida. Mungu akalete uponyaji kwenye kila unachokigusa, kwa sababu neno la Mungu ni uponyaji. Haleluya! Macho yako yatafunuliwa, utaanza kuona nguvu ya uponyaji inayofanya kazi kwenye neno la Mungu. Lakini sababu ya mwisho kabisa ambayo nataka tuielewe, tunamalizia hapa, ya kwamba ni kutupima. Zaburi ya 105 na ule mstari wa 19 utaona Biblia inasema neno la Bwana likamjaribu. Neno la Bwana likamjaribu. Yaani neno la Mungu linakuja kutupima. Sasa linakuja kutupima nini? Unajua hauwezi kupima kitu ambacho hukijui. That's why neno la Mungu linapokuja kwetu linatupima kwa sababu linatujua jinsi tulivyo, linatuelewa. Sasa linatupima upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa Mungu, our devotion, our commitment kwa Mungu wetu. Hatuwezi kufanya yote vile tunavyostahili. Saa nyingine tunashindwa, saa nyingine tuna madhaifu, tumesema mengi, tumeona mengi, tumetenda mengi. Lakini neno la Mungu linapokuja linatupima kutujaribu. Je, tuko sawa na kile ambacho Mungu anakitaka? Je, mahusiano yetu na Mungu yakoje? Neno la Mungu ni kipimo. Ukitaka kujua mahusiano yako na Mungu yakoje, angalia ratiba yako ya kusoma neno la Mungu kila siku ikoje. Hiyo itakwambia tu, blaza au sister, mahusiano yako wewe na Mungu yako 2%, yako 1%, yako 0.005 au 99% au 100%. Wala tusiende mbali. Mwingine anasema yani mimi sielewi Mungu ananipenda au mimi tu ndo najipendekeza. Yani kiwango kile wewe unadhani kwamba unampenda Mungu, wala tusisumbuane. Wewe kaa mwenyewe, tumia muda wako vizuri. Fikiria, je, huyu Mungu ambaye mimi nasema ninampenda, nimempa muda wangu masaa 24, nimempa muda gani? Utashangaa. Pengine una dakika zako 5. Na yenyewe ni mahusiano, yani wala usilalamike, maana ndicho ulichompatia mpenzi wako. Dakika 5 za kuomba ile asubuhi tu unapoamka, Baba asante katika jina la Yesu nimeamka naenda kazini, amina. Hiyo inakuwa imeisha kwa staili hiyo, na wewe nawe unapendwa bado, lakini kiwango cha upendo tatuambia how much you spend time with him. Nikwambie siri moja wakati ninamalizia, nikwambie siri moja, kamwe haiwezekani kuomba vizuri kama hauna neno la Mungu. Namna pekee utaweza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu ni vile ambavyo utaomba sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu, makusudi ya Mungu ni neno la Mungu. Sasa hauwezi kuwa muombaji zaidi ya neno, la sivyo utakuwa mropokaji au mpayukaji. Sasa tuna wapayukaji wengi wakidhani kuwa ni waombaji. Tuna waropokaji wengi kanisani wakidhani kuwa wao ni nini? Ni waombaji. Na tuna walalamikaji wengi, na hasa walalamikaji hapa, na mimi nilikuwepo. Hata mimi kuna kipindi nilikuwa mlalamikaji. Yaani ukiingia tu unaanza kusema uko wapi Mungu wa Isaka na Yakobo? Ala, yaani unasahau kabisa kwamba Mungu yuko hapo hapo ulipo kwa sababu ya tabia ya ulalamikaji. Let me tell you, hauwezi kuomba maombi yenye mguso kama neno la Mungu ndani yako halipo. Wako wengi ambao nimewaona kwa kudhani kuwa wanaomba, walirudi na mapepo, walirudi na roho chafu, kwa sababu shetani haogopi unachokiomba. Shetani anaogopa unachokijua. Manake the power of understanding, the power of knowledge you have, that is what will threaten the enemy. Adui hatishiwi kwa maombi. Adui hatishiwi kwa kufunga.
Adui hatishiwi kwa kusema sema tu kwamba ninavunja, ninabomoa, ninasambaratisha. Kinachombomoa adui, kinachomsambaratisha adui ni silaha ya upanga, ambao huo upanga ni neno la Mungu. Mungu atupe neema katika mwaka huu 2022, tunapokwenda kuomba tukaombe sana, kwa sababu tunajua tunachokiomba kiko sawasawa na neno la Mungu. Lakini bila kujua hili hatutaonyesha udhihirisho mkuu, kwa sababu hatutajua kitu gani kipo kwenye moyo wa Mungu tuombe. Kwa sababu huwa napenda kuelezea kwamba maombi sio maneno tu, ni yale ambayo yako kwenye moyo wa Mungu. Imagine when you pray that which is in God's heart. Imagine Mungu anakufunulia, unaomba kile kiko kwenye moyo wake kwa ajili yako. Oh man, haitachelewa, haitakawia, kwa sababu itakuwa. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, mtazamaji, kwa kuwa nasi katika awamu hii ya pili tena katika somo hili, katika mfululizo wa somo hili. Kumbuka mwaka 2022 ni mwaka wa udhihirisho. Ninakuombea kwa Bwana Mungu akuwezeshe ukadhihirishe matendo makuu ya Mungu. Dhambi ikakuache, uchafu ukakuache, kila kitu ambacho kilikuwa hakiendani na Mungu, kwa neno la Mungu kikaondoke katika maisha yako. Yalikuwepo magonjwa, katika jina la Yesu, kwa neno la Mungu ambaye huyu tunamsema habari zake, vikaondoke. Tamaa ya dhambi ambayo ilikuwa inakutesa hata umekuwa mtumwa kwenye vifungo na huwezi kuacha, unasema naachaje? Kwa neno hili sasa umesikia neno la Mungu, na lile ambalo utawekeza juhudi katika kulisoma, kama Daudi alivyosema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi, na kwako ikawe vivyo hivyo, kwamba neno la Mungu litakapojaa ndani yako, dhambi ikakukimbie, dhambi ikakuache, magonjwa yakakuache, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wewe ukaoneshe ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Tupo kwa ajili ya kudhihirisha matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu, wewe ukawe ni mmojawapo. Kumbuka, tutamwomba Mungu kwa sababu tunajua neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kwa masomo mengine mazuri ambayo yanafuata, na nikwambie tu kwamba tunaendelea na mtiririko wetu wa mafundisho, na kama unabarikiwa tafadhali comment chini, sema ninabarikiwa. Kama unafunguliwa kwa neno la Mungu, sema ninafunguliwa. Kama unaponywa, sema ninaponywa. Kama unawekwa huru, sema nimewekwa huru. Comment kwenye channel yetu ya YouTube, tuambie kitu gani ambacho Mungu anafanya. Shuhudia. Wako wengine wanaokoka kwa sababu wanasikia neno la Mungu. Wako wengine wanapona kwa sababu wanasikia neno la Mungu. Wewe uwe mmoja wapo, tuambie kile ambacho umekipata katikati ya neno la Mungu. Halafu usisahau kusubscribe channel yetu hapo chini na kupiga namba za simu zinazopita hapo. Iko timu maalum itakuombea wakati wowote ule. Piga simu yako, tueleze shida yako, tutamwomba Mungu kwa pamoja na mambo yatakwenda vizuri. Karibu sana God's Kingdom Family Church, tunawapenda na tunawabariki. Amen.